Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, la mathila lahu wa la shabiha lahu wa la nidda lahu, laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Al-awwalu bila bidaya wal akhiru bila nihaya. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamd, yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa mustafana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Nashhadu annahu ballagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-umma hatta tarakaha ala al-mahajjati al-bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa inna sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin fin nar. A'adhana Allah wa iyyakum wa sa'ira almuslimina wal muslimat minan nar. Amin. Baada ya kumhimidi Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma tukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa tuendelea na darsa yetu ya tafsir Al-Qur'an Al-Karim, darsa ambayo ilitufikisha katika Suratul Buruj, baada ya kuwa tumetafsiri takriban aya 9 na tukawazungumzia bil ikhtisari ashabul ukhdudi ni kina nani. Katika mambo ambayo kwamba yalikuwa ni sababu ya wale ashabul ukhdud kuwachoma wale maumini, tulitaja aya ya nyuma Mola Subhanahu wa Ta'ala aliposema na akajisifu kwa sifa mbili alipojiita kwamba yeye ni Al-Aziz Al-Hamid, kwamba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Al-Aziz na ni Al-Hamid.
Na tukazizungumzia sifa hizi, ipi maana ya Al-Aziz na ni ipi maana ya Al-Hamid. Haya yote tuliyazungumza katika darsa zilizopita. Kwa hiyo kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Azizun, yeye ndiye mshindi, na yule mfalme kitu ambacho kwamba alikuwa kikitaka yeye ni izza, akiutaka utukufu, na utukufu huo amejisifu nao Mola Subhanahu wa Ta'ala. Katika mambo ambayo kwamba alikuwa akiyataka yule mfalme ni kusifiwa, ni kutiiwa. Na siku zote huwezi msifu mtu mpaka iwe wampenda, na huwezi mpenda mtu isipokuwa wewe ni mwenye kumtii mtu kama yule. Na ndiyo kanunul mahabba, wenyewe wasema innal muhibba liman yuhibbu muti'un, hakika yule anayedai kwamba yuwapenda, kwa yule anayempenda ni lazima awe ni mwenye kumtii. Ndio maana wanazuoni wa adab wakayataja haya wakasema, huwezi dai kwamba wampenda Mungu. Taban wako wanaomchukia Mungu, wako wanaomsema vibaya Mungu. Na ndio maana Sayyiduna Musa alayhi salam katika mambo ambayo kwamba aliyaomba kwa Allah tabaraka wa taala, alimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sema ya Rab Allahumma kuffa anni alsinata bani Israil, hebu nizuililie, zifunge hizi ndimi za Banu Israili, wanisema sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, lam akun, sijakuwa mimi akhudha linafsi, kuwa ni mwenye kujichukulia hilo kwangu mimi mwenyewe kwamba nsisemwe, watu wanisema. Kwa hiyo huwezi dai kwamba wampenda mtumi, huwezi dai kwamba wampenda Mungu mpaka ipatikane ile wa atiu Allah wa atiu rasul. Kwanza uwe una taa ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na ndicho ambacho kwamba alikuwa kikipigania yule mfalme. Na ndio maana akawa na mganga. Tulimzungumza mganga huyu, tukazungumza umchawi kwa upana sana, alivyomfundisha yule ghulam, yule ghulam akakutana na yule rahib. Ni kisu ambacho kwamba tumekizungumza nyuma. Kwa hivyo hizi sifa mbili za Al-Aziz Al-Hamid ambazo kwamba alikuwa akizipigania yule mfalme, na alipojua kwamba huyu Mola ndiyo Aziz ndiyo Hamid, hawa hawatorudi nyuma ikiwa wamemwamini Rabbul Ghulam ambaye kwamba ana sifa hizi, haiwezekani wao kurudi nyuma kutokamana na huyu Al-Aziz Al-Hamid. Utamjuaje Allah tabaraka wa taala ni Aziz? Utamjuaje Allah tabaraka wa taala ni Hamid? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kubainisha huu tukufu na hizi sifa katika aya ya mbele. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema huyu Al-Aziz Al-Hamid ndo yule yule ambaye kwamba alladhi lahu mulku samawati wal ardi wallahu ala kulli shay'in shahid. Huyo huyo Al-Aziz Al-Hamid, tutaujuaje utukufu wake? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema ndiye ambaye kwamba lahu mulku samawati wal ardi, ndiyo wake yeye ufalme wa mbingu na ardhi. Na tulizungumza masala ya ufalme kipindi cha nyuma, tukasema kwani huu ufalme una nini? Na wenyewe wasema kuna ufalme na ufalume. Sasa sijajua ufalume ni upi na ufalme nao pia ni upi, lakini kwa kueleza tu kwa haraka haraka, ufalme ambao siku hizi ufalme hakuna katika nchi nyingi sana, ufalme umeondoka, japokuwa katika baadhi ya nchi ufalme upo. Ufalme ni nini? Kama itakuwa sijakosea, unajua siku hizi mpaka ueleze watu kizungu kizungu ndio watu watakuelewa. Huwa wanaita nadhani kitu kama sovereignty, sijui mwaitaje Sheikh Isa, Kwamba ukisikia hii ni a sovereign country, kitu kama hiyo, kwamba ni nchi ambayo kwamba yatawaliwa kifalme, na ada ya ufalme, mfalme haulizwi. Hadhire, kile atakachokiamua mfalme ndio hicho hicho, tofauti na maraisi. Rais akifanya kosa ataulizwa, na ikiwa kosa kubwa na The Hague pia atapelekwa, sio? Kishasikia mfalme amefanya kosa na akapelekwa sijui The Hague ama vitu gani, la. Kwa hiyo hiyo ndio concept ya ufalme. Kwa hiyo yeye alijua kwa kuwa mimi ni mfalme sifai kuulizwa, na ndo maana alipopewa challenge na yule ghulam, yule kijana ambaye kwamba tumemtaja, baadhi ya ulama wasema kwa kitwa Abdullah, nadhani tukumbuka ile jina. Baadhi ya ulama wasema yule kijana kwa kitwa nani? Abdullah, na tukaeleza kwa uzuri. Akashangaa, mbona huwa niuliza? Anaambia kwamba Mola wangu ndiye Mola wako. Yakamuudhi haya, kwa sababu tabia ya kifalme, mfalme aulizwi. Hadhire. Lakini je, nani mwenye sifa hii kamil? Ni Allah tabaraka wa taala. La yusalu amma yaf'al, kama sijakosea, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haulizwi kile ambacho kwamba amekifanya. Wa hum yusalun, sisi wanadamu ndio wenye sifa ya kufanya nini? Ya kuulizwa. Alladhi lahu mulku samawati wal ardi. Na kilugha ilikuwa yawezekana vizuri sana aya hii ije iseme alladhi mulku samawati wal ardi lahu, kwamba huyo Al-Aziz Al-Hamid ndo huyo huyo ambaye kwamba ufalme wa mbingu na ardhi ni wake yeye, lakini ikatangulia jumla ya jar na majrur lahu. Na siku zote katika kanuni ya lugha kwamba kikitangulizwa, idha quddima ma haqquhu ta'khiru, wasema hivyo wanazuoni wa lugha, pindi kinapotangulizwa kile ambacho kwamba ilikuwa cha stahiki kichelewe katika jumla, tufidu taukidi, katika zile ifada, katika mambo ambayo kwamba yaonyesha pale ni kwamba ni taukidi. Kuna tofauti ya kusema alladhi mulku samawati wal ardi lahu na alladhi lahu mulku samawati wal ardi. Sijui tuelewana. Na ndio maana mwingine kuna tofauti ya na'buduka, nasta'inuka na iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kwani Sheikh Isa tukisema na'buduka si ni ile ile tu twakuabudu wewe, nasta'inuka si ni ile ile twakutaka msaada wewe. Lakini alipotangulizwa maf'ul ambapo kwamba ni lafdhul jalala, Mwenyezi Mungu ndo mwenye kuabudiwa, sisi ndo wenye kuabudu, na sigha ya kisentensi kilugha ni ije fi'li aje fa'il aje maf'ul. Alipotangulizwa yule mwenye kufanyiwa kile kitendo ikawa ni taukidi, yaonyesha hakuna anayestahiki kuabudiwa isipokuwa nani? Tumejuaje? Kwa kutangulizwa kitu ambacho kwamba haki yake kilugha ilikuwa kifanya nini? Kichelewe. Tuko pamoja eh? Ndio maana tunasema iyyaka na'budu. Na ndio maana wenye kutafsiri Qur'ani kwa lugha ya Kiswahili wakwambia ni makosa sana kusema iyyaka na'budu, twakuabudu wewe. La, wasema uweke tu hiyo tu isikosekaniwe katika sentensi hiyo, useme iyyaka na'budu, wewe tu twakuabudu, bimaana hakuna yoyote ambaye kwamba yuabudiwa. Na vile vile katika lugha anapochelewa maf'ul, na ndiyo kawaida ya maf'ul kuchelewa, huwa yajulisha kuna maf'ul wengine, sawa, ambao kwamba watakuja. Nikisema dharaba Muhammadun Saida, amempiga Muhammad Saidi, naweza waongeza pale, naweza sema dharaba Muhammadun Saida wa Amra, kaongeza watu wa Isa wa Musa, kataja watu wengine. Lakini ninapomtanguliza yule mafuul, hata akawa ni kwa sigha ya naibul fa'il, Mfano useme Muhammadun, kwamba huyu Muhammad dhuriba, amepigwa. Tuonyesha aliyepigwa peke yake ni nani? Ni Muhammad. Hadhir. Kwa hivyo alladhi lahu mulku samawati, ilipotangulia lahu ambayo kwamba haki yake ilikuwa ichelewe, ilikuwa iwe alladhi mulku samawati wal ardi lahu, yaonyesha kwamba huu ufalme wa mbingu na ufalme wa ardhi haui isipokuwa kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Nakumbuka kisa nishakitaja sana, lakini nitakitaja tena cha yule mwanamume ambaye kwamba alikwenda akaoa mwanamke ambaye kwamba ni ustadha wa lugha ya Kiarabu. Yenye kusema wasema kama katika mambo hatari ni kumuoa mwanamke anayejua lugha ya Kiarabu, especially nahau. Manake atajua wakati gani ya kufanya marufui, wakati gani ya kufanya mansubu, wakati gani utiliwe jari, wakati gani ya kurufaishe, yote atajua, wakati gani akupeleke hivi, wakati gani akupeleke hivi. Kwa hivyo huyu bwana akaja akamwambia huyu mke mwenye amempata mkewe afanya shughuli zake, akataka kuwa mwanamume mwenye mahaba yake katika nyumba yake, akaja akamwambia ya zaujati uhibbuki, mke wangu nakupenda mimi. Mwanamke akaanza kuteta, oh, unipendi peke yangu, wawapenda na watu wengine. Yule bwana hazipati, yajua tu uhibbuki Kiarabu tu hicho, lakini anamaanisha nakupenda, hajui zile kanuni za lugha. Ambe sasa mimi mke wangu ninakuja na kueleza nakupenda nini, mbona waleta mingi? Akamwambia bana, ukisema uhibbuki bimaana hayo yenye kupendwa huzidi, kama tulivyoeleza nyuma. Kwa hivyo na wamaanisha uhibbuki wa Fatima wa Khadija wa Zainab, yani wanipenda mimi, wampenda huyu Fatma, wampenda Khadija. Kwa hivyo kuna watu wengi wapendwa. Haya basi mke wangu, ilikuwa nisemeje? Asema usawa ilikuwa umtangulize mafuuli. Jamaa pigwa lugha ndani ya nyumba yake. Anambia ilikuwa useme iyaki uhibbu, wewe peke yako, yani wewe tu nakupenda. Yule mwanamume ikawa ashakorogwa kichwa, amekasirika, akatokwa na maneno ya hasira, akamwambia haya, na wewe chukua hii, iyaki utalliqu, wewe peke yako nampa talaka. Makingesema utallikuki, maana itakuwa ninakutaliki wewe, nampa talaka yule. Haa, hiyo hiyo iyaki uhibbu ndo hiyo hiyo iyaki utalliqu, wewe peke yako nakupa talaka. Kwa hivyo kinapotangulizwa ambacho kwamba haquhu taakhiru, haki yake ilikuwa takanwa kichelewe, na zina faida nyingi, lakini katika faida ni taukid kama walivyotaja ulama wa lugha. Kwa vile alladhi lahu mulku samawati wal ardh, alichokuwa akipigia hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni uhakika kwamba huu ufalme wa mbingu na ufalme wa ardhi haui isipokuwa kwa nani? Kwake yeye Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo hata mtu akajipambana sifa ya ufalme, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mfalme wa wafalme, as-samawat na al-ardh. Na nyuma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa ashataja ufalme wake ukoje, was-samai dhatil buruj. Na tukataja nyuma tukasema kwamba mbingu zinazo burjun ama buruj, na katika buruj kama hizi tulitaja kwamba kuna kina nani katika buruj hizi? Kuna malaika, na malaika ndiyo maaskari wa nani? Wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kumwambia ufalme unaoudai wewe kwanza ninao mimi, na ninao kuanzia wapi? Mbinguni. Katika sifa ya malaika ni gani? Hawamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Malaika katika sifa zao Hawamuasi Mola Subhanahu wa Ta'ala kutokamana na yale wanaoamrishwa na ni wenye kuyafanya. Je, sio hayo ambayo kwamba alikuwa akiyataka huyu mfalme, kwamba akiamrisha watu wamsikize? Ndio maana akawa na mganga, akawa na mchawi ambaye kwamba kazi yake nkuroga wale raia. Hebu fikiria kiongozi sampuli gani ambaye kwamba ana mganga, kazi ya huyo mganga nkuwaroga raia kwa ajili ya kumsikiza yule kiongozi. Ajabu, mambo ya ajabu. Lakini tuje katika ardhi, katika sifa ya mu'min wa kisawasawa, ni mtu ambaye kwamba ni mwenye kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila ya khiyar, bila ya maswali, bila kuuliza. Kwa hivyo ile concept ya ufalme yapatikaniwa mpaka duniani kupitia kwa waumini. Na ndio maana tukataja haya. Kuamini Mungu yupo si shida. Ati Mungu yuko si shida. Hili tumelitaja sana. Masala ya kwamba Mungu yuko au hayuko si tatizo. Sote tuamini Mungu yuko. Hata wale wanaoamini hakuna Mungu wajua Mungu yupo. Na nilitaja nyuma mtu atajifanya yeye atheist, ni mulhid, haamini kuna Mungu. Si kuna watu wasema hivyo? Akipatikana na jambo usema oh my God, sio? Oh my God, sio? Sema hivyo. Ama oh my Lord, sio? Hu Lord yupi na hakuna Mungu? Huyu God ni yupi ikiwa hakuna Mungu? Ndio maana yule mmoja nakumbuka kisa cha kufurahisha, asema aliona atheist lakini Muhindi. Ni atheist lakini ni Muhindi. Na sisi tunajua Wahindi wajulikaniwa sana kwamba waabudu kitu gani? Ng'ombe, sio? Kitu kama hicho. Asema ninaona atheist Muhindi, asema there is no cow. Subhanallah. Kama vile kuna hawa wetu huko asema there is no God, sio? Asema na yule anayeabudu ng'ombe asema pia there is no nini? Salala. Almuradi ule uungu upo, sote twafahamu. Upende usipende, Mungu yuko. Hadhire. Tatizo la jawapi? Tatizo ni kuukubali huu ufalme wa Mungu. Hilo ndo tatizo. Kumwamini Mungu la basi. Tatizo ni kumpa Mungu ufalme, ukamwamini kwamba Mwenyezi Mungu ala kulli shay'in qadir, ukaamini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala qad ahata bi kulli shay'in ilma. Hayo ndiyo matatizo. Kwa mfano, sote twafanya madhambi. Kipindi wafanya madhambi, huwa wakumbuka kwamba kuna Mungu yakuona. Sasa tatizo ni kutokuwa na Mungu au tatizo ni kumpa huu Mungu ufalme na uongozi? Tatizo ni kumpa Mungu ufalme na nini? Na uongozi. Na ndo kitu ambacho kwamba alikuwa akitafuta yule mfalme, na ndo kitu kilichomsumbua Firaun, kilichomtatiza Firaun akili yake nini? Waganga wangu washasema kutakuja kijana kutokamana na Banu Israil, na huyu kijana atakuja nivua ufalme. Hadhire, ufalme ambao kwamba ulikuwa ukimtatiza yule mfalme, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajipiga kifua asema alladhi lahu mulku samawati wal ardh wallahu ala kulli shay'in shahid. Na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya kila kitu ni shahidi. Kwa hiyo kufikia hapa tumetaja katika darasa iliyopita, haya tunayoyafanya sasa hivi tushayazungumzia nyuma, tukumbushana tu kwa sababu ni muda takriban wiki mbili kama sijakosea tangu tuketi katika kikao cha darasa. Kwa hiyo hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amalizia katika mashahidi na akijitaja yeye mwenyewe, ikiwa hamutoamini kwamba katika mbingu zenye buruji kuna malaika ambao kwamba ni wenye kuwaona, sawa, tutazifanya nafsi zenu ziwe ni mashahidi. Na ndo ile wahum ala ma yaf'aluna bilmu'minina shuhud.
Tutawafanya nyinyi wenyewe nafsi zenu zitakuwa ni mashahidi juu ya yale mnayoyafanya, ikiwa bado hamtaki. Wallahu ala kulli shay'in shahid, yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya kila kitu ni mwenye kushuhudia. Hadhir. Innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minati thumma lam yatubu falahum adhabu jahannam walahum adhabul hariq. Aya ya mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema innal ladhina fatanul mu'minina, hakika ya wale ambao kwamba waliwafitini, waliwatesa, waliwapatabu waumini wa kiume na waumini wa kike, thumma lam yatubu, kisha hawakuwa ni wenye kutubia, falahum adhabu jahannam, basi ni yao wao adhabu ya jahannam, walahum adhabul hariq, na ni yao wao adhabu ya kuchomeka. Innal ladhina, inna harfu taukid, ni herufi ya uhakika, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatawaadhibu waliowatesa waumini? Tabaan atawaadhibu. Kwa nini aanze na inna? Kwa sababu aghlabia yule ambaye kwamba amezama katika maasia, yule ambaye kwamba moyo wake ushasusua, ashapigwa na muhuri kwamba huyu mtu wa motoni, aghlabia huwa yadhani motoni hatokwenda. Ndio maana huwa hauogopi moto. Hujemsikia mtu akwambia, sasa mbona Mwenyezi Mungu aumbe moto kama sote tutakwenda peponi? Huyo ogopa moto. Mtu akwambia sasa kule motoni utakwenda kina nani? Kwani lazima twende peponi sote? Alafu walio motoni si wataboeka, si twende? Subhanallah, huyo ogopa moto. Kwa sababu akili ya watu wanaomuasi Mola Subhanahu wa Ta'ala, akili zao hudhania kwamba wao wajanja, wao wajua. Ndio maana katika Suratul Ankabut Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatutoa shaka alipouliza swali akasema, am hasiba alladhina ya'maluna as-salihati an yasbiquna saa ma yahkumun, hivi wanadhania wale ambao kwamba ya'maluna sayiat, ni wenye kutenda mambo mabaya mabaya, an yasbiquna, ati wantushinda, ati wana akili. Kisha Mwenyezi Mungu asema saa ma yahkumun, ni uovu ulioje wa akili zao, ni uovu ulioje wa kutoa hukumu kwao. Wewe waizaje kumshinda Mungu? Mwenyezi Mungu auliza. Hadhire ile kusema inna ni kwa sababu wao wadhania kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haezi kuwatia motoni. Mtu akuuliza, mimi na senti zangu Mungu antie, yani awaacha maskini maskini, afu mimi mwenye pesa zangu niingie motoni? Ni upumbavu na ni ukosefu wa akili. Na ndivyo walivyokuwa makafiri, ndivyo walivyokuwa kina Walid ibn al-Mughira. Ndio maana Mwenyezi Mungu akatumia maneno hayo hayo. Kuna mtu dhania na watoto wingi, kwa hiyo hatoingia motoni. Kwa mtu dhania kwa kuwa na mali nyingi hatoingia wapi? Motoni. Ndio maana Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu hao wasikutatize, niachie mimi hao niachie, nitadili na wao. Hamunielewi? Dharni wa man khalaqtu wahida waja'altu lahu malan mamduda Wa banina shuhuda wa mahadtu lahu tamhida. Kisha mwanadamu alivyokuwa mkosefu wa akili, thumma yatma'u an azid, ni mkorofi, yomaasi Mungu kwa sababu ya mali alizopewa, kisha ni mwenye kutarajia kwamba atazidishiwa, kwa sababu katika vitu vinavyomtatiza mwanadamu ni mali, na ikiwa hana basi katika vitu vinavyomtatiza mwanadamu ni wenye hizo mali. Yani ikiwa hana, wenye mali watamtatiza, ikiwa anazo ndo zitazidi kumtatiza. Almalu walbanun zinatul hayati dunya, hayo hao mawili, mali, watoto. Kuna mtu kuwa na watoto wingi, akili yake umwambia yeye hawezekani, ameshindikana, lakini yuwasahau kule kupata watoto wingi sio hoja, kule kupata watoto wingi sio usuperstar katika tendo, sio akili nyingi, sio dalili kwamba wewe una nguvu za kiume. Wajua watu wengine hudhania kwamba yeye kwa kuwa na watoto wingi yeye ndio rijal, haezi ingia motoni. La, kanuni ya maisha, kukipata ulichopewa si shida, shida ni kukitunza ulichokitaka. Hadhire, narejelea, kukipata ulichopewa si tatizo, tatizo ni kukitunza hicho ambacho kwamba ulikuwa wakitaka ukapewa. Mfano, kila mtu ataka watoto, sio? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mwenye kupeana watoto. Yahabu liman yashaa, ampatia mtakaye inatha, sio? Wa yahabu liman yashau adh-dhukur au yuzawijuhum dhukranan wa inatha. Si tatizo, tatizo ni kuwalinda hao watoto ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa. Hicho ndo kibarua. Tatizo si kupewa mali, la. Hata Firauni mali alikuwa nayo, Karun mali alikuwa nayo, Namrud mali alikuwa nayo. Tatizo ni kuitunza hiyo mali ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amekupa. Tatizo si kuoa ati nina mke mzuri, si tatizo. Tatizo, je, waweza mtunza huyo mke mzuri? Si hilo ndo tatizo? Shaghisa, tatizo nkuoa au tatizo matunzo ya huyo mke? Maana kama tatizo nkuoa, hata mbuzi wangeoa, lakini ilipokuwa kuna matatizo ya kumwangalia huyu mke huyu, na ndo kibarua hicho, sio? Hawakuoa. Ndio maana vijana wanalikimbia hilo. Vijana twakimbia hilo kuoa, sio? Lakini twataka tutaki? Twataka. Tatizo nini? Kapsabet, tatizo nini? Ha? Majukumu. Kwa tatizo si kupewa ulichokitaka ama kutaka ulichopewa. Tatizo wakilindaje? Huo ndo msiba. Hadhire. Kwa tatizo si Mwenyezi Mungu anipa. Je, umelindaje kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa? Ukikitumia kwa uzuri janna, na ukikitumia kwa ubaya moto. Watoto uliopewa ukiwalinda kwa uzuri ndo sababu ya pepo. Watoto hao hao uliopewa ukiwalinda kwa ubaya, kinachofuata nini? Moto. Yauma yafiru almar'u min akhihi, sio, wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, na watoto wako. Lakini kuna yule aliyemlinda mtoto wake akawa ni shabun, kijana aliyekulia katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si ndio huyo huyo Mtume aeleza asema, au waladun salihun Yad'u lahu, au kamlinda mtoto akawa ni waladun salih ambaye kwamba atakuja kukuombea dua, si ndio huyo huyo? Si ndio wale wale watoto ambao kwamba amewataja Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao kwamba watakuja wavisha wazazi wao mataji katika pepo siku ya Kiyama. Kisa na sababu ati hawa wazazi waliwafinya finya hawa watoto wakawa ni sababu ya kuhifadhi Qur'an, si ndio hao hao? Lakini sisi watoto wetu wahifadhi nini? Miziki, nyimbo tukuruka. Na ajabu. Juzi nazungumza haya na Sheikh Abdul Ghani, kuna dini, kuna akili, na hii ni mada tutakuja izungumza. Kuna vitu vingine ni akili, havitaki aya, havitaki hadithi, havitaki dalili. Hivi sisi tunajua kuna wazazi ufurahi na akacheka kweli kweli, akatoa na meno nini, eti mtoto wake ajua kuimba. Kuna nyimbo ya imba kwenye TV ya kizungu, mtoto akaanza kuimba, basi uona kama pepo atakutia motoni. Kwa tutoke na hii leo. Tatizo si kupewa unachokitaka. Tatizo nini? Kukilinda ulichopewa, hicho ndo kibarua. Tatizo si nguvu. Wale maaskari walipojiona wana nguvu, wakazitumia nguvu zao katika kuwachoma wale waumini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema falahum adhabu jahannam inna. Kwa hiyo wafahamu na nguvu zao, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kuwatia katika moto. Wanazuoni wasema na inna hii yashukia katika kuthibitisha imani ya yule mu'min, kwa sababu kuna wakati maisha yaweza kukusumbua mpaka ukaingia wasiwasi katika moyo, hivi Mungu yupo? Maisha yaweza kukutatiza, maradhi yasiyoisha katika familia yako, kuna kitu katika moyo kakwambia, je, huyu Mungu yupo? Maisha yaweza kukunyoosha kwa mitihani, ukafikia mahali ukajiuliza, kweli na swala zote na tahajjudi zote na qiraatul Qur'ani yote, hivi ndo hivi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema inna, hakika. Hadhir Mwenyezi Mungu yupo, yuwaona, yuwasikia, lakini inna yuwathibitisha imani ya wale wanaochomwa kwamba musijali, innal ladhina fatanul mu'minina wal mu'minat thumma lam yatubu falahum adhabu ish jahannam, hawa watakwenda katika moto wa jahannam. Kilma cha fatanu, taka tusonge songe, na wakati umesongea. Fatanu, fitna, sote tunajua fitna nini, sio? Fitna, yule mfitinishaji, yule kadha wa kadha. Lakini concept ya fatanu ama fatana ikiwa katika fi'lu madhi ni fi'li ambayo kwamba yaonyesha kitu kinapopitishwa katika moto mkali. Hadhire, mfano dhahabu. Dhahabu mpaka iitwe dhahabu lazima ipitishwe katika nini? Katika moto, na si moto wetu wa kupikia, la, wana mioto yao hiyo na inakala tofauti tofauti, lazima iyeyushwe kwa moto wa kisawasawa, ndo tambua hii dhahabu safi, imeondoshwa impurities. Kwa hivyo fatana ni kukipitisha kitu katika dhiki, lakini kuna tofauti ya tajrib, kuna tofauti ya imtihan, kuna tofauti ya hii fatana. Kwa mfano, ukizungumzia masala ya imtihan, imtihan huwa mtu yuapewa ili pate kuonekaniwa ansoma nini, sio? Je, ameelewa alichokisoma?
Ulaika alladhina mtahana Allahu qulubahum littaqwa. Je, anapokuja mtume akasema mcheni Mungu, mcheni, mumeelewa Mungu watu wamcha vipi? Mungu akaleta mtihani. Lakini fatana inapokuja huwa yaonyesha mtihani mzito, mtihani ambao kwamba saa zingine huweza kumpelekea yule mu'min anayejiita mu'min akatoka katika imani yake. Si tumeelewa? Kwa mfano katika fitna zilizokuja ni mautu rasuli sallallahu alaihi wasallam. Kuna baadhi ya Waislamu walifanya nini? Waliritadi. Kwa mtume ashakufa basi, masala ya Mungu pia tushamaliza. Ndo akaja Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq akawaambia, man kana ya'budu Allaha fa inna Allaha hayyun daimun la yamut wa man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammada qad mat. Alokuwa akimwabudu Mungu, Mungu yupo. Ama yule ambaye kwamba alikuwa akimwabudu Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi Mtume amefanya nini? Amefariki. Kwa hivyo hawa waliwachukua hawa waumini wakawa ni wenye kuwatia katika adhabu ya moto, malengo yakiwa watoke katika imani zao. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapa sifa ya almu'minun, innal ladhina fatanu almu'minin, na si innal ladhina fatanu alladhina amanu. Qur'ani ina uzuri wa kuchagua maneno, kwani innal ladhina fatanu alladhina amanu haingefasirika, ingekatalika kilugha? La. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape kwa ismu na wasiletwe kwa fi'li, isiwe alladhina amanu iwe almu'minun? Kwa sababu katika lugha, ndio maana tukazungumza haya jana, katika matatizo yanayotatiza watu ni lugha tu, lugha tu ndio inayotatiza watu, definition za vitu, kuelewa vitu. Hadhira, inapokuja ismun katika Al-Qur'anul Karim huwa yaonyesha kitu kuwa na mudawama. Sijui tuelewana? Kuna mudawama, kitu kudumu. Ukisikia huyu ni mu'min, ndiyo tabia yake kuamini. Ikija alladhina amanu huonyesha watu ambao kwamba imani zao wasiwasi wasiwasi, na ndo maana kukitajwa mu'min, mu'min ni mu'min, imeisha hiyo. Anapotajwa alladhina amanu, aghlabia wanazuoni watuambia mpaka mnafiki yuingia hapo hapo. Si usema pia yeye mimi nimeamini. Si Qur'ani inasema hivyo kwamba mnafiki hujiita naye ameamini. Ndio maana aghlabia ikija alladhina amanu, utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana uwezo wa kuleta kesi mbele. Ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun, ya ayyuhalladhina amanu ma lakum, ya ayyuhalladhina amanu. Utaona kutakuja kesi mbele aghlabia. Anapotajwa mu'min ni mambo mazuri. Qad aflahal mu'minun ulaika humul mu'minun. Ukiangalia nyuma mambo mazuri yametajwa. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema innal ladhina fatanu almu'minin, kwamba malengo ya kuwatesa walikuwa watoke katika imani yao, lakini walikubali kuchomwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaita almu'minun walmu'minat, na waumini wa kike. Kwa nini Mwenyezi Mungu ataje waumini wa kike? Na twajua wazi kilugha vile vile mwanamke huingia katika dhamiri ya kiume, lakini mwanamume haingii katika dhamiri ya kike. Kwa hivyo leo ingekuja innal ladhina fatanul mu'minina tosha, tungeelewa hata kuna wanawake pia, sio? Kwa nini watajwa almu'minat? Kwa sababu aghlabia katika viumbe dhaifu wanawake. Mwenyezi Mungu aonyesha ukaidi gani na unyama gani hawa ashabul ukhdudi walikuwa nao, kiasi cha kwamba hata wanawake hawakuwahurumia, na si wanawake tu, hata watoto. Tulimzungumzia yule mama alikuwa na mtoto mgongoni na wakamchoma hivyo hivyo. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawataja na wanawake katika aya hii.
Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema thumma lam yatubu, kisha hawakuwa ni wenye kutubia. Kuna vitu nataka tutaamal tukielekea kumalizia, nataka tuzingatie vizuri haya nitakayoyataja. Kuna herufi tatu zimetajwa, kuna thumma, kuna fa na kuna wa. Narejelea tena, thumma, fa na nini na wa, na zina maana yake. Innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minati thumma lam yatubu. Aendeleaje? Fa lahum adhabu jahannam, wa lahum adhabu alhariq. Tutafika thumma lam yatubu. Kuzielewa thumma fa na wa ni mpaka twende aya ya mbele, kisha turudi nyuma, tutaelewana zaidi. Thumma lam yatubu, kisha hawakutubia. Na aya hii yaonyesha huruma gani aliyokuwa nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kando na kwamba waliwachoma auliya Allah, kando na kwamba waliwachoma vipenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao kwamba sasa ni almu'minun, lakini Mwenyezi Mungu asema thumma lam yatubu, ai lau tabu, lau hawa watu wangerudi nyuma wakatubia, Mwenyezi Mungu asingeliwatia motoni. Kando na adhabu atakazozitaja, lakini Mwenyezi Mungu bado yuwa ni mwenye kukumbusha watu namna gani yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyokuwa ni mwingi wa kusamehe watu, kando na kosa kubwa ambalo kwamba wamelifanya. Thumma lam yatubu. Kwani ilikuwa haitoshi Mwenyezi Mungu aseme innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minat falahum adhabu jahannam? Kisha sema thumma lam yatubu, aonyesha uzito gani? Ajabu, ajabu kwa mwanadamu, kwa Muislamu ambaye kwamba amekata tamaa na toba ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Ajabu kwa mwanadamu ambaye kwamba amekata tamaa na rahma ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu amefungua mpaka milango ya toba kwa ashabul ukhdud. Asema lau wangetubia hao hadhire, thumma lam yatubu, kisha hawa, hilo tu ndo kosa lao. Kosa lao si fatanul mu'minin, kosa lao ni thumma lam yatubu, hawa hawakutubia, hilo ndo tatizo. Kwa hivyo tatizo kwako wewe na kwangu mimi, ndugu yangu Muislamu, sikufanya madhambi. Tatizo ni umefanyaje baada ya kufanya madhambi. Qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Kwa ni makosa kwa mu'min kukata tamaa ya kutaka toba kwa Mwenyezi Mungu, ati mimi nina madhambi mingi, kwa hiyo na msamaha wa Mungu ni mwingi. Sisi tumeelewana? Amefungua milango ya toba kwa ashabul ukhdud. Mbona kufungie wewe ambaye kwamba umesema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasul? Ndo yale akili, kuna mambo ya kutumia, ndo hayo. Thumma lam yatubu. Thumma katika lugha ya Kiarabu, thumma fa na wa huwa zaonyesha urefu wa muda. Ikija wa huwaonyesha muda kidogo, ikija fa huonyesha muda mwingi kidogo, ikija thumma huonyesha muda mwingi umepita. Nikisema dakhala Muhammadun, sawa, ameingia Muhammad wa Said, naonyesha ameingia Muhammad, kisha dakika moja hivi akaingia nani? Said. Nikisema dakhala Muhammadun fa Said, katika lugha onyesha ameingia Muhammad, kisha kama dakika 5 hivi, muda kidogo, akaingia nani? Said. Ama nikisema dakhala Muhammadun thumma Saidun, ameingia Muhammad kisha akaingia Said, Kuonyesha muda mrefu, yaweza pita taji saa baada ya kuingia Muhammad kwa muda ndo akaingia nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anachojaribu kutuambia ni hawa ashabul ukhdud, baada ya kuwa wamewachoma wale waumini, na ni kosa, ni dhambi. Kosa lao kubwa je, ni ile fatanul mu'minina, au kosa lao kubwa ilikuwa thumma lam yatubu, thumma lam yatubu, wakachukua muda mrefu kurudi na kutubia kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Nadhani tumeelewana katika aya kama hii. Kisha Mwenyezi Mungu anasema falahum adhabu jahannam, ni yao wao adhabu ya jahannam. Yani baada ya kuwa wamechukua muda mrefu kutubia, lakini hatutochukua muda mrefu kuingiza katika moto wa jahannam kwa sababu ya fa hadhire. Kisha wakiwa katika moto wa jahannam, baada ya kuwa wameingizwa katika jahannam, na jahannam ni jina ambalo kwamba limekusanya adhabu zote za motoni, sawa? Ikiwa ni masala ya hamim, sijui sair, sijui hutama, sijui yale matunda yale zakum, sijui mtu kunyeshwa maji ya moto, adhabu zote, forms zote za punishment katika moto wa jahannam ndo zaitwa nini? Jahannam. Alafu kuna category sasa, huyu uko katika jahannam lakini yuko sair, huyu yuko sakar. Ndio bwana utaona ma salakakum fi saqar, sawa, la yumbadhanna fil hutama. Kuna watu adhabun hamim, kuna watu adhabun jahim, adhabu siku nyingi hadhira, lakini zote hukusanywa katika jina moja linaloitwa nini? Jahannam. Mwenyezi Mungu asema sasa hawa tutawatia kwenye hiyo jahannam, kila sampuli ya adhabu usiulize, lakini wala hum adhabul hariq. Wa baada ya kuwa wamechukua muda mrefu kutubia, lakini sisi hatutochukua muda mrefu kuwatia katika moto wa jahannam kwa sababu ya faa, na wala hawatochukua madakika mingi kuwa katika adhabu ya kuchomeka. Tumalize na hapo, japokuwa nahisi yote tuliyofanya ni mulahadha tu kwa mambo tuliyopita. Inshallah katika Jumamosi inayokuja tutaanza innal ladhina amanu wa amilu as-salihat, na malengo yangu kwako ni kukomea katika aya hiyo. Tukianza inna batsha rabbika la shadid, tutakuwa tumaliza sura kabisa, lakini inshallah tutaanza na innal ladhina amanu, kisha tutamaliza na sura kabisa. Kwa nini isitosheke tu adhabu jahannam? Kwa nini ije adhabul hariq? Kwa sababu kuna tofauti ya kuungua na kuchomeka. Sijui kama ninaeleweka. Lau mtu atakuuliza afadhali uchomeke au uungue, ukubali kufanyika nini? Swali gumu. Kuchomeka na kuungua. Labda nieleze. Ngoja naja. Kuungua kwa mfano, ukichukua mkate tu, fuata mfano rahisi, uweke katika stove au gas, je, huwa wachomeka au waungua? Waungua. Meleka kwa hivyo ukawa mweusi mweusi hivi eh. Haya, chukua karatasi yeke kwenye hiyo gas, ile karatasi yachomeka au yaungua? Sasa nauliza tena swali, afadhali kuungua au kuchomeka? Kuungua, sio? Kwa sababu angalau utaungua lakini utabaki upo upo, sio? Lakini kuchomeka mbaya. Manake tukisema mtu ameungua, huwa mtu bado mwili wake anao. Ukisikia mtu amechomeka, bimaana ule moto umemuingia mpaka ndani ya mwili wake. Umetokwa na moto kwenye mdomo, moto umeingia ukamtoka na masikioni. Afadhali uungue au uchomeke? Nauliza tena, kuungua. Ndio hivyo. Mwenyezi Mungu atuhifadhi kutokana na adhabu hizi za kuchomeka na kuungua fi dunya wal akhirah. Tusiungue katika dunia, tusichomeke, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala situunguze katika moto wa Jahannam wala situchome. Kwa hiyo wale ashabul ukhdud.
Watapewa adhabu ambayo kwamba waliwapatia wale waumini. Kwani walipowatia katika moto walichomeka tu? Waliungua kisha wakafanyika nini? Wakachomeka. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tufundisha aljazau min jinsi al-amal, siku zote malipo ni kwa sampuli ya kile kitendo. Usitake kuwa mtu wa kubeba takataka alafu ulipo milioni. Muhali shekh, haiwezekani. Hadhire utalipwa kutokana na ile kazi yako. Kwa hiyo wao walipowachoma na kuwaunguza waumini, na ndio maana ya fatan, kwani ile dhahabu inapotiwa katika moto huchomeka tu? La, huchomeka, huungua, kisha kafanyika nini? Kachomeka. Ukaona mpaka yayayuka, kisha juu yake kwa waka nini? Kwa waka moto, maana imechomeka ile dhahabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema sitowadhulumu wala sitowafanyia mambo rahisi. Falahum adhabu jahannam, kwanza watakuwa ni wenye kufanya nini? Kuungua katika moto wa jahannam. Walahum adhabul hariq, na vile vile watakuwa ni wenye kuwaka katika moto. Sasa hapa ndo utapata picha kamili ile waquduha nnasu walhijara, kwamba kuna watu manake kuni huchomeka au huungua, huchomeka. Kwa hivyo kuna watu ambao kwamba watachomeka na kuna watu ambao kwamba wataungua katika moto wa jahannam. Kuna watu watakuwa wao ndio moto kuni wenye kuwaka, na kuna watu ambao kwamba watakuwa wakiungua kutokana na wenzao ambao kwamba ni kuni za moto, kama alivyotaja Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tuombe Mwenyezi Mungu atuhifadhi kutokamana na adhabu hizi za moto hapa duniani na kesho akhira inshallah, sisi na familia zetu na Waislamu wote kwa ujumla. Natujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Allahumma rabbana arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin wa shukran wa jazakumullahu khair.